Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha Command Your Day. Naitwa Dr. na Nabii Olivia. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Ni siku nzuri ambayo nataka wewe ambayo unanitazama hapa hapa Chomozani uweze kuitamkia siku yako kitu. Mungu ametuleta hapa ulimwenguni, tunalo kusudi. Wewe unayenitazama asubuhi ya leo unalo kusudi. Na ndio maana natamani kabla ya kwenda kwenye shughuli zako za kila siku ujue ya kwamba uko hapa duniani kwa a special assignment. Yani kuna kazi maalumu ambayo Mungu amekuletea hapa duniani. Na unapoamka kwenda kutafuta mkate wa kila siku, tambua ya kwamba Mungu yupo na yeye ndio aliyesababisha uwepo wako hapa duniani. Na kabla hujakwenda, ni vizuri kutengeneza atmosphere na mahusiano mazuri na huyu Mungu. Niliye mbele yako niko kwa ajili ya kukuletea neno la Mungu, na ujumbe wangu kwako asubuhi ya leo ni kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Unapotoka asubuhi hii kwenda kutafuta kazi, kwenda kazini, kwenda kwenye biashara, kwenda kwenye jukumu ambalo Mungu amekuitia, jua hakuna kitu kinachomshinda Mungu. Utafanya kazi, utaona pesa. Utafanya biashara siku hii ya leo na utaona mtaji wako ukikua. Utakuwa na afya njema tena. Watoto wako hawatakosa chakula tena. Utumishi wako hautokuwa kwenye laana na matatizo na mateso tena. Kwa sababu moja tu, we ambaye unaenda shuleni, tambua ya kwamba hakuna linalomshinda Mungu la kukufanya wewe ufeli masomo. We ambaye unatafuta kazi ya upati, asubuhi ya leo niko hapa kwa ajili ya kusema hakuna linaloshindikana kwa huyu Mungu. Na tunaenda kwenye Biblia, tunakutana na watu ambao walipitia katika nyakati ngumu kama ambavyo wewe unayenitazama asubuhi ya leo umepitia. Tunaye mama yetu wa imani anaitwa Sara. Sara alipitishwa katika jaribu la kukosa mtoto kwa muda mrefu. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 18 na ule mstari wa 13, unakuta Mungu anazungumza pale kwa habari ya wewe ambaye umekata tamaa. Umeamka asubuhi vizuri, viungo vyako vyote viko sawa, lakini una hofu. Sikia, Biblia inasema Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Sara alipita kwenye jaribu la utasa, akawa anamshangaa Mungu kwamba katika umri wake kweli inawezekana yeye tena akazaa mtoto, maana hata siku zake zilikuwa zimeshakoma. Naongea na mfanyabiashara ambaye kila umefanya biashara umefilisika. Naongea na kijana ambaye kila unaposoma unapata supplementary unafeli. Naongea na mkulima ambaye kila unapolima hauvuni kwa wakati na watu wamekudhulumu. Naongea na mtu mwenye kampuni ambaye watu wamekudisappoint. Naongea na mama na kijana na dada ambaye una mkopo benki, unawaza hivi nawezekanaje mimi mwaka huu nikalipa hilo deni? Nimekwambia kwa Sara alijiuliza maswali kama ambayo wewe unajiuliza, lakini huyu Mungu ni Mungu wa mambo yaliyoshindikana kwa akili, kwa elimu na kwa muonekano wa nje. Biblia inasema anamwambia nani? Anamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema nitazaa mwana na mimi ni mzee? Kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Asubuhi ya leo nakuuliza na wewe. Unaona kwamba unapoamka kwenda kazini au unakwenda kwenye shughuli zako hautofanikiwa. Hakuna neno lolote la kumshinda huyu Mungu. Na ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka 1 mstari wa 37 wa 36 anasema tena, tazama jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake. Mungu ana uzee, ujana wala utoto. Akisema atakubariki, atakubariki tu. Inuka, simama, kafanye kazi. Inuka, samea hata kama umefilisika. Hebu tamkia asubuhi yako baraka, tamkia siku yako njema, ikawe njema kule unakoenda, na itakuwa kwako katika jina la Yesu. Anasema ni mwezi huu wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Umeitwa tasa, Umefilisika, unaumwa, afya yako imetetereka kabisa, umemaliza pesa kwa madaktari, umemaliza waganga wote. Nataka nikwambie hakuna la kumshinda huyu Mungu. Kama ni kazi atakupa, kama ni cheo atakupa, kama ni afya njema atakurejeshea. Pokea hiyo neema. Anamwambia kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Yaani hapa Elizabeth naye amechelewa kupata mtoto. Anashangaa, hivi mimi katika uzee huu mimi nazaa? Kuna watu mnanitazama unasema, Nabii Olivia, doctor, nimeumwa sana, nimefilisika, watu wameniumiza sana. Nataka nikwambie bado Mungu ana mpango mzuri na wewe. Nataka nikwambie hakuna jambo linalomshinda huyu Mungu. Unashinda hiyo kesi katika jina la Yesu. Unatoka, watoto wako wanainuka tena katika jina la Yesu. Ni kweli watu wamekufa kabisa wote kwenye ukoo wenu na kuna roho ya kichawi, lakini nataka nikwambie kama iliwezekana kwa Elizabeth aliyeitwa tasa, kama iliwezekana kwa Sara aliyeitwa tasa, inawezekana na kwako. Maandiko yanasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Ujumbe wangu kwako leo ni kwamba jambo lolote unalolipitia, unapoamka asubuhi kwenda kwenye shughuli zako, hebu tamkia siku yako njema ukikiri kwamba hakuna jambo lolote la kumshinda huyu Mungu. Nimemuona Mungu akikutetea, nimemuona Mungu akikuinua, nimemuona Mungu akikupigania kila vita. Hakuna jambo linalomshinda Mungu as long as unaishi, as long as unamwabudu. Endelea kumcha Mungu, endelea kutenda mema, endelea kuwapenda watu, endelea kuitamkia asubuhi yako kila itwapo leo kwamba ni asubuhi ya baraka. Sara alikuwa anaona mazingira ni magumu, Elizabeth naye alikuwa anaona mazingira ni magumu. Naongea na mtu ambaye kila kitu kimesimama katika maisha yako. Nataka nitamke asubuhi ya leo, hakuna jambo linaloshindikana kwa huyu Mungu. Naomba akutendee mema, naomba akuinue, naomba akubariki. Mambo yanayoshindikana hayakuanza na wewe. Sara alipita katika huo wakati, na wewe unayenitazama uko kwenye huo wakati, vitu vimesimama. Lakini kumbuka maandiko haya, hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kutenda. Inua imani yako, tambua Mungu anakuwazia mema. Biblia inasema mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo yetu. Unawaza nini juu ya Bwana? Unaona Mungu hawezi? Nataka nikwambie anaweza. Unaona Mungu ameshindwa kukuponya? Nataka nikwambie anaponya. Umeona Mungu ameshindwa kuwafanya watoto wako waende shule? Ama mgogoro ulio kwenye familia yako unaona utaendelea milele? Nataka nikwambie hakuna linalomshinda huyu Mungu. Pokea neema na Bwana akuinue. Nina uhakika nimesema na wewe. Unapoamka asubuhi ya leo, hebu tamkia siku yako ikawa ya baraka, na Mungu ninayemtumikia akubariki. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.